Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, napenda kuchukua fursa hii kwanza kabisa kuwapeni pongezi ya sikukuu ya Idi, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kwa uwezo wake kukamilisha ibada hii ya swala ya Idi, Eidul Adha. Kwa hiyo nawapeni mkono, nasema Eid Mubarak, takabbal Allahu minna wa minkum. Jambo la pili, ndugu zangu katika imani, ningependa kuchukua fursa hii kuwakumbusha kwamba wana sunna katika nchi hii hasa tumekuwa tukipigwa vita kwa njia nyingi sana. Katika mambo ambayo leo tunaendelea kupigwa vita nayo ni kunasibishwa na ugaidi, kwa sababu tumejilazimisha kufuata mwenendo wa Mtume mpaka kwenye haia zetu, mavazi yetu na haia zetu. Tunavaa kama anavyotufundisha Bwana Mtume na jinsi walivyoishi masahaba. Katika haia zetu tunaweka ndevu wanaume, wanawake wanavaa mabaibui, hijab pamoja na niqab. Basi mambo kama haya yamepelekea watu kuchukia sana, kufanya uadui na kutusambika majina mengi mabaya baya, likiwepo hili la ugaidi, jambo ambalo ulimwengu mzima likitajwa linachukiza nyoyo za watu. Nasema hivi kwa sababu wiki hii kuna baadhi ya ndugu zetu Waislamu ambao walituhumiwa na kesi za ugaidi. Yasemekana walifanya matukio mengi ya hatari katika wilaya ya Handeni, nafikiri maeneo ya Kilindi huko, wakati huo kabla haijakuwa wilaya, na yasemekana walifanya mauaji hasa, na wamekaa muda mrefu nani katika majela huko, nafikiri hata miaka 10 nafika. Lakini wiki hii tumesikia hukumu imetolewa, imetangazwa kwamba baadhi yao wamehukumiwa kunyongwa.
Inna lillahi.
Yawezekana wamefanya kweli hayo matukio ya Idi ya ugaidi, lakini cha kushangaza na kusikitisha kwamba watu wa habari wameanukuu yale katika sura mbaya ya kutisha. Nimeona katika gazeti la Wananchi la wiki hii kwamba wanasemwa kwamba wale ni vijana wa Ansaru Sunna, wamenasibishwa na Ansaru Sunna. Na ukisema Ansaru Sunna ndio sisi watetezi wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kweli sisi katika mafunzo ambayo tumeyafundisha miaka yote hii tangu tumeanza harakati za dawa, tumefundisha watu matendo ya ugaidi, kwa sababu katika tuhuma wanaotuhumiwa nazo hawa vijana ni kwamba waliwaua viongozi wa serikali ya vijiji. Yawezekana kuna baadhi ya watu kweli katika nchi hii, hasa vijana, walifanya matendo kama haya, lakini kwa istilahi ya dini yetu vijana hawa wananasibishwa na pote linaitwa makhawariji, ambalo lina asili ya muda mrefu tangu zama za mara baada ya kuondoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali na Mtume mwenyewe aliwatabiri watakuja hawa, kwamba ni watu ni Waislamu, na pia mtashangazwa na ibada zao wanazozifanya, zinaonekana ni ibada nzuri mbele ya macho yenu. Wakisoma Qur'ani mtadhoofisha kiraa chenu. Aliwaambia masahaba sifa za watu hawa Kwamba wakifunga mtadhoofisha hata funga zenu, mtaona kwamba si lolote si chochote, swala zenu mtaziona. Wanaonekana dhahiri kweli wanafuata dini, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yamrukuna minad-dini, wanatoka kwenye dini kama vile mshale unavyotoka kwenye upinde. Kwa nini? Kwa sababu wanawakufurisha ahlul Islam. Wakiona baadhi ya Waislamu wamekwenda kinyume na yale ambayo wanayafikiria, basi wanawatuhumu sera za ugaidi kwamba hawa ni makafiri, kwa hiyo wana haki ya kuwamwaga damu zao. Sasa sisi tunataka kuhakikishia serikali ya nchi hii kwamba Ansaru Sunna wako bari, wako mbali na matendo ya ugaidi. Sisi hatuna tabia ya kukufurisha Waislamu, bali eti makafiri tukiwaona popote pale tuwaue. Si katika mwenendo na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kosa kubwa la gazeti la Wananchi. Ilipaswa hata uongozi wa Baraza la Sunna kutoa tamko hasa kukanusha maneno kama haya, kwa sababu kama tunaendelea kukaa kimya tunaonekana sisi ni kweli. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wenzangu ambao ni viongozi wa baraza hilo, nimeona nichukue hii fursa ya kutoa tamko la kukanusha rasmi na kulilaumu gazeti la Wananchi kwa kutoa taarifa potovu ambayo sio sifa ya wanahabari. Walipaswa kwanza waulize hawa kweli ni Ansaru Sunna? Kwa sababu kama ni Ansaru Sunna Tanga tuna nidhamu. Hawezi mtu kunasibishwa na taasisi yetu kama si mwanachama. Swala la ndevu leo, kila ambaye anajinasibisha na Uislamu anaweka ndevu, lakini isijulikane kwamba eti ndevu maana yake ni Answari. Ndevu maana yake ni Uislamu. Ni katika mafunzo aliyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwataka wanaume waweke ndevu, afu lihakum wa kasu sharaib. Au kuwa mwanamke amejistiri, sio uanswari, ni Uislamu, ni maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anawaambia wanawake, waliyadhribna bikhumurihinna ala jubihinna, wajifunike vizuri mashungi yao, nguo zao, kwa nia ya kuwastiri. Kwa hiyo haya ni mafunzo yamo ndani ya Qur'an. Kwenda kuwanasibisha wanawake au watoto wa kike ambao wamevaa nguo za stara kwamba hawa ni Answari, ina maana kwamba Waislamu hawajibiki kufanya mambo kama haya. Haya ni mambo ya kisheria. Nukta nyingine, ndugu zangu katika imani, kuna tuhuma nyingi sana zinanasibishwa na sisi, zikiwepo zinazohusiana na hii ibada hii. Mfano ibada hii ya Arafa pamoja na hii ya sikukuu. Maneno haya niliyakariri na wao wanayakariri na mimi ninayakariri kujibu, wanayakariri. Mwaka jana, mwaka juzi, nakumbuka hapa tuliambiwa kwamba sisi tunafuata mwezi wa kimataifa kwa kutegemea teknolojia, jambo la uzushi, kwa sababu wakati wa Mtume na masahaba hakukuwa na teknolojia. Wakisema teknolojia, maana yake ni matumizi ya simu, matumizi ya televisheni, ya maredio, au hii mitandao ya kijamii iliyoingia hivi sasa, kwamba eti sisi tunapata habari za mwezi kwa kupitia mitandao, kupitia simu. Na haya ni mambo ya bid'a. Mwaka huu yamekaririwa na mmoja katika viongozi wa BAKWATA. Afadhali huko nyuma Sheikh Muhammad Hidi hakuwa amenasibishwa na BAKWATA. Ni mtu ambaye asili yake alikuwa mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayubu hapa wa Madrasa Shamsia. Kwa hiyo asili ya ugomvi wake ulianza hapa Tanga na watu Maanswari. Kwa hiyo kauhamishia Dar es Salaam, anajaribu kuwashawishi Watu wote wasifunge Eid nini Arafa kwa mtazamo wa mwezi wa kimataifa, ambalo hili ni jambo la wanachuoni wa siku nyingi, jamhuri ya wanachuoni, lakini wao wananasibisha kwamba hili la maanswari au la mawahabi. Kwa hiyo hutafuta kila namna ya shubha kuwaambia Waislamu wa kawaida kwamba hawa si wa kweli, si wenzetu. Moja ya tuhuma hiyo ambao wanatumia teknolojia, eti sisi twafunga Arafa kwa kuona watu kwenye ma TV wako Arafa kama jana, kwa hiyo si twafunga. Wao wanajaribu kuwashawishi watu kwamba wao wanafunga 9 ya mwezi wa Dhulhijja, hawafungi Arafa, wanafunga Arafa hiyo kama wanaifunga 9 ya kwao, wanaiona wao. Lakini ukiwahoji kwa nini imeitwa saumu ya Arafa, kwa sababu saumu zina majina, mara nyingine majina ya siku. Funga, kuna funga imeitwa Ashura kwa sababu inafungwa tarehe 10 ya mwezi Muharram, na hii nayo inaambatana na funga nyingine inaitwa Tasua, kwa maana kwamba tunawakhalifu Mayahudi, tunafunga tarehe 9 Tasua na Ashura. Sasa hii ya mwezi wa Dhulhijja imepewa jina maalum, imeitwa saumu ya yaumi Arafa. Kwa nini? Kwa sababu Arafa ni siku ambayo kuna tukio maalumu ya mahujaji kujikusanya katika uwanja wa Arafa ambayo ilikuwa ni jana. Sasa wao kwa katika kujaribu kutofautisha au kutenganisha baina ya kisimamo cha mahujaji na sisi ambao tunawaunga mkono ndugu zetu kwa kufanya ibada mfano wazao, ibada za kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kufunga saumu, saumu inaitwa Arafa, wanasema hatustahiki kuwa hivi, sisi twafunga 9 na nyinyi mnafunga hiyo Arafa kwa sababu mnatumia teknolojia. Kuna mwingine kasikika wiki hii anatoa hutuba huku anafoka namna moja, anasema itakuwaje Mtume amesema alaikum bisunnati wa sunnatul khulafai rashidin. Haya, niambieni ni wakati gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiona mwezi Maka atuma mafarasi wakaenda Madina kuwaambia? Haya si ni mambo yenu sasa? Au tangu lini Mtume alikuwa Madina akiona mwezi atuma mafarasi ambayo ndio yenye kwenda mbio kuliko vipando vingine wende eti Maka kwenda kueleza kwamba hili jambo haliwezekani, kwa sababu wakati huo vipando kutoka Madina mpaka Maka inachukua siku karibu siku 8. Kwa hiyo kama unakwenda kueleza watu habari ya mwezi umeandama, itachukua siku 8 nzima. Kwa hiyo lazima tubaki na mwezi wetu, kila mji na mwezi wao. Mtume hakufanya hiyo kazi. Ni nini anataka kukanusha matumizi ya teknolojia ya maredio, simu, televisheni, mitandao? Anakanusha kwamba hiyo ni bid'a, anasema hivyo. Mmemsikia anasema hivyo. Sasa jambo la kushangaza, na mimi nililijibu juzi, mwaka juzi kama sijasahau, kwamba haya nyinyi mnaofuata mwezi wa kitaifa, ni kweli zamani hapa Tanga ilikuwa mwezi ukiandama, kuwapa taarifa watu wa Pangani au Korogwe ilikuwa ni ngumu sana. Zama ambazo ilikuwa hakuna magari, kulikuwa na vipando tu, njia zenyewe sio njia kama hizi, yaani ilikuwa ni tabu na tabu. Lakini leo hii Tanzania, huu mwezi wa kitaifa huu unaomba wa kitaifa, ikiwa umeandama Mwanza, watu wa Dar es Salaam na Tanga wanaujuaje mwezi huo?
Tukisikia BAKWATA nani, mufti wa BAKWATA katangaza mwezi, hivi kweli hatumii teknolojia? Hatumii simu? Hii simu si ndio teknolojia? Sasa iweje iwe sisi tukitumia twaambiwa ni bid'a, wao wakitumia ni sawa sawa? Sasa zamani kweli ilikuwa kila mtu na mji wake, kila mtu na mwandamo wake, kwa sababu ya hali iliyokuwepo. Hali ilikuwa haiwaruhusu watu kupashana habari kwa njia nyepesi, kulikuwa na ugumu. Kwa hiyo sheria imezingatia hali yao kwamba haya basi fungeni na kufungua kwa mujibu wa hivyo mnavyoona nyinyi. Ndio maana wanachuoni wetu wa zamani, pamoja na kwamba hakukuwa na maredio, hakukuwa na masimu, lakini kutokana na ahadithi zilizokuja zilionyesha kwamba kuangaliwa mwezi daima mwezi ni mmoja. Kwa hiyo mwezi ukiandama popote pale ulimwenguni, watu wote wafunge na kufungua kwa mwezi huo. Hii kauli ya siku nyingi mno, kabla hata haijajulikana kwamba kutakuwa na simu wala redio, lakini wanachuoni wetu waliona mbali kuzingatia kwamba hii dini ni ya umoja. Kwa hiyo matukio kama haya watu wakiwa pamoja ni jambo zuri sana. Sasa hili lafanywa katika nchi, lakini sio bid'a. Mwaka juzi, nafikiri miaka mitatu iliyopita, tulitangaziwa mwezi kutoka Komoro. Sikumbuki ilikuwa ni idi ya kubwa au, lakini nakumbuka ilitangazwa na BAKWATA kwamba mwezi umeandama Komoro. Komoro ni kisiwa kiko mbali, yaani pengine haya majahazi yangechukua siku 3 kufika huko, lakini wamejuaje? Si kwa njia ya teknolojia ya simu. Sasa kuwaambia watu kwamba teknolojia hii ni bid'a, hata sielewi natuweka wapi. Hii ni dalili ya kupotosha. Isitoshe, hii ibada ya hija jamaa haikuanza leo hii. Wengine wakwambia hiyo Arafa yenyewe imefaradhisha wakati Mtume, sijui ilikuwa mwaka wa 8 wangapi kama sijasahau. Huko nyuma ilikuwaje? Hapana, ibada ya hija imeanza siku nyingi, tangu zama za Saidina Ibrahimu alayhi salam. Ni aya Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahimu, waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin, watangazie watu ibada ya hija. Ibrahimu anaambiwa watakujia wewe kwa miguu, wataiendea hiyo ibada ya hija kwa miguu na kwa vipando, yani wanyama. Sasa hebu niambieni, leo wa Tanzania kuna anayekwenda kwa miguu huko Maka? Kuna mtu anayekwenda na farasi na ngamia huko Maka? Je, ndani ya Qur'ani kumetajwa ndege? Hizi ndege ambazo zinapeperuka si teknolojia hii? Sasa kama teknolojia bid'a basi. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa katika sheria wasaili, njia. Zamani wakati wanachuoni wa madhehebu ya Kishafi wakisema masafa ya watu kufunga pamoja ni masafa ya kasri, yani kilomita karibu 85, walikuwa wakitumia njia ya kuwatuma wapanda farasi wapeleke habari katika maeneo haya. Hii kuonyesha kwamba juhudi ya kufikisha habari ilikuwepo, ilikuwa hakuna minzi za kisasa, lakini leo dunia imefunguka, teknolojia imekuwa kubwa mno. Kadri siku inavyokwenda mawasiliano yanazidi kuongezeka. Ni juzi tu nimeona kwenye mitandao Imarati wanaanzisha mradi wa aina ya treni, kama treni hivi, ni chubu wanaita, inatembea kilomita 1000 kwa dakika 45. Yaani kutoka Tanga mpaka Songea unakwenda kwa dakika 45. Yaani nashinda hata ndege hivi sasa. Na wala sio chombo cha juu, cha chini. Sikuonyesha ulimwengu sasa umekuwa kama vile ni nazi, yani waikamata hapa na Waifikishie habari wakati wote. Sasa mtakanushaje kwa kutaka kupotosha watu habari ya teknolojia? Na hii ndio inatupelekea Waislamu kuwa mbali kabisa. Nakumbuka niliwasomea azimio la wazee wa BAKWATA, mashekhe wa BAKWATA, akiweko Sheikh Ahmed bin Juma, alikuwa mufti hapa kabla ya kuwa mufti, na Sheikh Muhammad Ali Mkanga, mwaka 70 Dar es Salaam kulifanywa kikao cha mashekhe wa Tanzania, yani Tanganyika na Zanzibar. Katika mmoja ya maazimio yao wametangaza mwezi wa kimataifa. Si mahala hapa pa kunukuu, ingetuchukulia muda mrefu, lakini wameona kwamba zamani ilikuwa watu hawawezi kufikisha habari Tabora kwa njia ya urahisi. Kwa hiyo Mtume aliposema sumu liruyati waftiru biruyati, anasema amewakusudia walimwengu wote. Kwa hiyo hivi sasa maadamu kuna simu, tunaweza tukawapasha watu habari Afrika Mashariki. Ilikuwa hakuna hiyo zamani, kuonyesha kwamba kadri mawasiliano yanavyoongezeka ndio tunapanua wigo wa watu ambao wanaweza kupata habari za mwezi na kufunga na kufungua pamoja. Kwa hiyo si wakati wa kupotoshana hivi sasa. Vijana wanakwenda kasi katika kujielimisha mambo haya ya teknolojia. Utawadanganya mpaka lini? Ndio maana tunasema jamaa, kama mnakumbuka hii swala sisi tuliswali tukiwa wachache sana. Hii swala ya Idi, swala ya kwanza iliswaliwa pale msikiti wa 19, hawakutimia watu karibu 10, sijui 10 na ngapi. Leo wenyewe mnashuhudia. Hii ni kwa sababu ya uelewa. Zamani ilikuwa tunaambiwa sisi ni dini mpya, mawahabi wametuletea mambo haya, wakati ni vitu vya kielimu. Ukivisoma unaviona wanachuoni wa siku nyingi sana. Kwa hiyo kwa haya machache ndugu zangu, kwa sababu leo tuna ibada kubwa inatukabili, ibada ya kuchinja wanyama. Aqulu qauli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.